Iliyochangamka. Niseme nisiseme? Kilombero mmetisha. Mmetisha. Nikiwaona napata matumaini. Nikiondoka napeleka salamu kwamba Kilombero ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tunaamini kwamba wananchi hawa wanaendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi kutokana na hali ya amani na utulivu ambao kila Mtanzania anataka, na sisi tunawaahidi misingi ya amani na utulivu imeasisiwa na Chama cha Mapinduzi, na tunawahakikishia kadri tunavyoenda mbele tutahakikisha Watanzania nchi yetu ni ya mfano kwa amani na utulivu. CCM oye! Miradi mbalimbali imetekelezwa. Wabunge wameeleza vizuri kabisa. Huyu wa mjini ameeleza, wa Mlimba ameeleza, mimi sitaki kuyarudia. Ni mengi, tungewapa muda wangekesha. CCM oye! Lakini nataka niseme kama mimi wakati ule nilikuwa nakuja, daraja lile halipo, lami haipo. Hivi hawa wenzetu wana miwani ambao kwa nini wanajizima data hata kugusagusa daraja tu walione hivi kwa miguu? CCM oye! Ile daraja sio sindano, ikianguka usiione, linaonekana. Lakini mtu anakula maharage yake anasema Kilombero tuko nyuma, muongo. CCM oye! Ndugu zangu, nataka niwaambie, mimi nilikuwa mbunge, mkuu wa mkoa alikuwa mbunge, tulikuwa wote bungeni. Nataka niseme katika awamu zote za uongozi, Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa mfano kwa kupeleka fedha za maendeleo kuliko awamu yoyote. CCM oye! Haijawahi kutokea. Aliahidi bungeni wakati ameapishwa kwamba la kwanza nitakamilisha miradi yote iliyoasisiwa na hayati John Pombe Magufuli, lakini nitaongeza na mingine. Wote ni mashahidi. Kuna mradi umesimama na fedha zinamiminika kama walivyoeleza wabunge katika kuwaletea wananchi maendeleo. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ndugu zangu, mimi natoka Turiani. Kule kuna kiwanda cha Mtibwa, huku kuna Kilombero. Niliposikia kwamba serikali chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan umeamua kufuta mambo za mashine za EFD kwa wakulima wa miwa, nilifurahi sana, kwa sababu na mimi natoka wapi? Turiani. Kwa hiyo wakulima hawatosumbuliwa. Hivi kweli uuze miwa yako, una shamba lenu ukauze miwa alafu uambiwe basi ununuage na weka mashine wapi na wapi?
Pigeni makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ndugu zangu, ajira sio ajira mpaka uajiriwe moja kwa moja. Upanuzi wa kiwanda ni ajira tosha, kwamba unaongeza uzalishaji, watu wengi watashiriki katika kilimo. Hiyo ni ajira. Maana yake upanuzi wa kiwanda unaongeza uzalishaji na uzalishaji utaongezwa na watu. Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mtu anakuja hapa, inawezekana ni mtalii. Kwa mtu mwenye akili timamu, mtu mzima, huwezi kuwadanganya wana Kilombero kwamba hakuna maendeleo. Kwa hiyo tumpongeze rais wetu kwa kazi nzuri zinazofanywa, na sisi tuendelee kumuunga mkono. Wana Kilombero, changamoto hazikosekani, na Chama cha Mapinduzi muda wote tumejipambanua kwamba sisi ndo chama chenye dhamana na wajibu wa kuwatumikia Watanzania. Palipo na changamoto hatuwezi kuzikimbia, lazima tuwe na wananchi. Chama chetu ni cha wanyonge. Palipo na changamoto tutakuwa hapo, na ndio maana pamoja na changamoto za mafuriko bado serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwaachi wananchi wa Kilombero. Kilio cha wabunge wenu, sauti zenu, ndio maana panatokea changamoto, unamuona mkuu wa mkoa na waziri wanafika haraka Kilombero. Huo ni wajibu wa Chama cha Mapinduzi. Tunawaahidi wana Kilombero, pamoja na mafanikio, changamoto zinazokuja kwa ajili ya mafuriko haziwezi kuletwa na Chama cha Mapinduzi. Ni mambo yanayotokea nje ya uwezo, lakini Chama cha Mapinduzi na serikali yake kinatafuta ufumbuzi. Ndio huo ambao mkuu wa mkoa ameeleza kwamba tutaleta fedha kwa ajili ya kukabiliana na mafuriko katika wilaya ya Kilombero. CCM oye! Watani zetu wangependa mafuriko yawepo muda wote, lakini pia hawana njia ya kutatua. Lakini matatizo ya wananchi wao wangefurahia zaidi. Nataka niwahakikishie na kuwaomba, simameni na Chama cha Mapinduzi. Hao wengine hawana ishi, hawana bajeti, hawana dhamana, hawana wajibu zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Na nyinyi hapa mliwahi kuonja sumu, uongo kweli? Majimbo yote hapa mjini, kule Mlimba, tulijaribu kuonja, yaliyojitokeza tuliyaona, si ndio eh? Kwa sababu kazi ya upinzani ni kupinga. Kwa miaka 5 mlipingwa sana kimaendeleo. Tunataka kufanya hiki, hamna. Kwa sababu wao ili waendelee kupata nafasi ni wananchi wawe na matatizo. Uongo kweli? Ajenda zile zikifilisiwa, wao watakosa nafasi. Na mimi na uhakika, na nyie nitawauliza, bado mna hamu ya kuwa na wabunge wa chama cha upinzani? Wangapi wananiambia hatuna hamu ya wabunge wa upinzani?
Mtetema.
CCM oye! Hakuna kilichofanywa. Lakini pia nimekaa na viongozi wa CCM kwamba wakati mwingine wale hawakuwa na nguvu sana, ni wana CCM baadhi kutengeneza makundi na hatimaye tukaonekana tumeshindwa. Nataka tuwaambie tuko imara kuelekea uchaguzi na tutakuwa imara zaidi. Udiwani wote Chama cha Mapinduzi, majimbo yote Chama cha Mapinduzi, na kura za kishindo na heshima kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tangu baada ya kueleza mafanikio, ipo changamoto, mfano miradi ya barabara. Amesema mbunge wa Mlima, amesema mkuu, ni kwamba dhamira ya serikali ipo pale pale kwamba barabara inajengwa, lakini kilichojitokeza ni hayo mafuriko. Na mimi nilikuwa nawasiliana na Waziri Ulega, waziri wa ujenzi, amehakikishia ujenzi. Ipo miradi ya maji inasuasua tayari pale, nikiwa pale nimeongea na Aweso. Baada ya ziara yangu, naye akimaliza bajeti kule anakuja Kilombero kushughulikia miradi ya maji. Ipo hospitali ya wilaya ya halmashauri Kiberege ina hadhi ya wilaya lakini inatoa yani haijakamilika. Palikuwa na ubadhirifu wa fedha. Hiyo atakuja waziri wa TAMISEMI kuja kushughulikia kuhakikisha inakamilika, inajengwa na waliokula fedha watashughulikiwa. CCM oye! Chama chetu ni chama kinachoheshimu katiba. Rais wetu aliapa kulinda katiba, na rais wetu ndio mwenyekiti wa chama chetu. Kwa hiyo CCM haiwezi kakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka ya kusema eti nitazuia uchaguzi. Wanakuja na lugha tutakinukisha, eti tutatumia nguvu ya umma kuzuia uchaguzi. We, nataka niwaambie wenye nguvu kubwa ya umma ni Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hesabu tu zinakataa. CCM ina wanachama milioni 11, nyie mna wanachama milioni 2. Wewe una nguvu ya umma wewe? CCM oye! Kwa hiyo watakuja kuwalaghai kwamba hatuendi kwenye uchaguzi mpaka mabadiliko yafanyike. Hivi viongozi wao washasema hatushiriki uchaguzi, tumechoka. Halafu wewe hapo umekaa kufanya nini? Umekaa unasubiri nini? Hutopata diwani, hutopata mbunge, huna mgombea urais, unasubiri nini hapa Kilombero? Na wahamasisha jiungeni na Chama cha Mapinduzi. Maana yake Chadema kama ameamua kupumzika, maana yake ni kwamba hatokuwepo katika kupigiwa kura. Tunapongeza vyama vingine 17 vilivyoamua kushiriki uchaguzi huu, na vyama hivyo tunavipongeza kwa sababu vinajitambua na vinaheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hao wenzetu pamoja na kwamba wanaongozwa na mwenyekiti mbobezi Wa sheria, lakini ameshindwa kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe wana CCM na wana Kilombero, tunao safari ya maendeleo katika wilaya yetu, na suluhisho muda ukifika ni kuungana na Chama cha Mapinduzi, kuchagua madiwani wote wa CCM, kuchagua wabunge wote wa CCM na kumpa kura za kishindo Dr. Samia Suluhu Hassan. Niliwaambia kina John Heche, na leo nimeona wanaanza ziara Karagwe, sijui nani Bukoba huko. Haina maana ziara yoyote, kwa sababu ushiriki uchaguzi, wewe unabaki tu kuwa chama cha harakati, sio chama cha kushika dola. Ibara yao ya 4 inaeleza madhumuni ya chama na malengo yao ni kushika. Sasa hivi ni wazururaji tu na walalamikaji, ukiwaambia unataka nini hawaeleweki wanataka nini. Uchaguzi hushiriki, unapita kuzungumza no reform no election. Uchaguzi upo, wanapoteza muda wao tu. CCM oye! Ni sawasawa mtu anafika kwenye nyumba yako, nikupe maji, a a, nikupe chai, a a, nikupe soda, a a, nikupikie, a a. Hawajui chochote wanachokitaka huko. CCM oye! Tunazima zote tunawasha.